Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Usajili mpya kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara unazidi kupamba moto, hususan kwa timu za Simba, Yanga ambazo pia zimejipanga michuano ya kimataifa. Tayari Yanga imefanikiwa kuwanasa nyota kadhaa ikiwemo Abdulaziz Makame, Patrick Sibomana, Lamine Moro, Isa Bigirimana, Maybin Kalego, Mustafa Suleiman, Juma Balinyi, Sadeni Kobi na Mapinduzi Balama. Nao Simba wakionekana kujibu mapigo wakisajili nyota kama Wilka da Silva, Ken Juma, Sharaf Eldin, Shibon Ali Ibrahaman, Beno Kakolanya, akiwa pia kuongozwa mikataba kwa baadhi ya wachezaji kimzungumzia John Raphael Bocco, Jonas Gerard Mkude, Salmanuna, Erasto Nyoni na baadhi ya wachezaji wengine mbalimbali. Lakini pia kutokana na usajili huo, kipa wa zamani wa Yanga Ivo Mapunda amesema kazi itakuwepo kwa sababu baadhi ya wachezaji wameonekana wana uwezo wa hali ya juu. Mapunda amesema ameangalia usajili wa timu zote mbili na kubaini ule wa Simba ni mzuri zaidi kuliko watani wao wa Yanga. Amesema mchezaji mpya wa Simba Sharaf Eldin Abdrahman kutoka Sudan ana uwezo mkubwa wa kucheza, tangu anaofuatilia hajawahi kuwekwa benchi katika ligi huko Sudan. Sisemi kama shabiki kwa sababu nimepita Simba, lakini nimeona usajili wao ni kabambe sana kwa yule nyota kutoka Brazil na kiungo Msudan. Hayo amesema Mapunda. Lakini kipa huyo wa zamani wa Taifa Stars amesema mpaka sasa hajaona dosari kwa Simba kutokana na wachezaji waliotangaza wamesajiliwa kwa msimu ujao. Mchezaji mpya wa Yanga ambaye Mapunda amemtilia shaka ni beki Lamine Moro, amesema hajapata muda wa kumfuatilia akitumikia timu yake ya zamani ya Buildcon ya Zambia. Lakini wale Mapunda akisifu usajili wa Simba, mchambuzi mwingine wa soka nchini Joseph Kanamfumu amesema Simba wanafanya usajili wa mihemko na kufurahisha kuliko kuangalia uhalisia. Amedai kuwa wekundu hao Msimbazi wanacho kikosi bora chenye uwezo wa kutetea ubingwa wao na hiyo wanastahili kufanya usajili mkubwa. Kuna vitu vingine unakuta vinachekesha sana. Huu usajili wa Simba hauendani na tu ni miemko ambayo angalia wachezaji wanaoongezewa mikataba vile Miraj na Athman, lakini wakati huo wanataka wamtoe Adam Salamba kwa mkopo. Sidhani kama ni sahihi. Hayo amesema Kanamfumu. Lakini walikuwa na kikosi bora msimu uliopita, kulikuwa na kunahitajika maboresho kidogo tu, si kama inavyoonekana. Mfano mzuri huo wa kutambulisha kwa siku saba, kwa saa 7 za mchana, mchezaji mpya ni mihemko. Hayo amesema mchambuzi huyo. Kanamfumu ambaye kitaalamu ni kocha amesema anashangazwi sana na usajili wa Yanga kutokana na msimu uliopita kuwa na wachezaji wa kawaida mno. Naye mdau mwingine wa soka nchini Henry Mzozo ambaye pia ni mmiliki wa timu ya Friends Rangers inayoshiriki ligi daraja la kwanza anadai kuwa Simba wanafanya usajili kulingana na mahitaji yao kikubwa msimu ujao, wakati huo wakiwa na wasiwasi usajili wa Yanga. Sina shaka na zoezi la usajili. Simba nao wanasajili wachezaji ambao watawasaidia kwa kiasi kikubwa msimu ujao. Najua kocha kawaamulia wenyewe na akaamua kuweza kuelekeza nguvu upande huo, lakini kuagiza tu viongozi wasainishi. Lakini upande wa Yanga naona si wa kitaalamu sana na nina wasiwasi na mwalimu Mwinyi Zahera ambaye soka lake ni la kuzuia zaidi kuliko kushambulia. Hayo amesema mchambuzi huyu wa mwisho, lakini pia akiwa ni mmiliki wa timu ya Friends Rangers inayoshiriki daraja la kwanza, yani FDL, ambako ni moja kati ya maoni ya wadau mbalimbali kuhusiana na usajili unaoendelea hapa nchini, ikiwa ni pamoja na ule wa Simba. Utaratibu wa kila ifikapo saa 7 za mchana, basi wamekuwa na utaratibu wa kumtangaza mchezaji ama kumongeza mchezaji mkataba kutokana na mahitaji yao ya msimu ujao ligi ya mabingwa, lakini pia akizungumzia Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe una maoni gani kuhusiana na usajili huu unaendelea? Unafikiri kwamba Simba ni miemko kutokana na walichokifanya Yanga, ama wako sahihi kutokana na aina ya wachezaji wanaowasajili na nafasi ambazo wanazitangaza kuweza kuwasajili? Mimi naitwa Kevin Over tu Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tukutane wakati mwingine tena kunako taarifa nyingine tena.
Panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, pale tu ambako utawajaliwa kuweza kukutana tena na kupeana taarifa zingine, lakini nikukaribishe na kukumbushe kwamba subscribe, bonyeza maandishi mekundu ile subscribe, baada hapo bonyeza alama kengele, utakuwa unapokea taarifa zote mbalimbali ziko nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na uwe na wakati ulio mwema.